Aidha, nilibaini Wizara ya Maliasili na Utalii ililipa shilingi milioni 140 kwa kampuni ya WASAFI kwa ajili ya wasanii ambao angetangaza utalii wa ndani katika mikoa sita: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Moshi, Iringa na Dodoma. Hata hivyo, hakukuwa na mkataba wowote uliosainiwa kati ya kampuni ya WASAFI na Wizara ya Maliasili na Utalii. Hivyo sikuweza kuhakiki wigo wa kazi pamoja na huduma zilizotolewa na kampuni ya WASAFI.
Uhali gani mfuatiliaji wa Bill Media? Leo tena tunakuletea stori ambazo zimetrend sana leo katika mitandao ya kijamii. Hapa naongelea Instagram, Twitter, Facebook na mitandao mingine mbalimbali, pia pamoja na vyombo vya habari vingine kadha wa kadha. Twende sambamba mimi na wewe kupitia hapa hapa Bill Media ili upate kujua kitu gani kimetrend leo ama kitu gani kimejiri leo katika ukurasa wa kidunia ama katika teknolojia leo. Sasa leo nakuletea habari ambayo inahusiana na suala la WASAFI pamoja na media nyingine kama Clouds pamoja na TBC. Hii linamhusisha mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ama CAG ambaye ni Charles Kichere. Ikumbuke kwamba katika kazi yake za kwanza kabisa Mheshimiwa Rais ni pale alipoanza kusomewa hesabu za serikali za mwaka 2019 mwaka 2020. Hesabu ambazo zilitolewa na ndizo zilifufua madudu ikiwemo madudu ya TPA mpaka ikapelekea aliyekuwa mkurugenzi wa TPA kuachishwa kazi na staffs kama hizo. Sasa leo mambo yamekuwa tofauti kidogo, mambo yamewarudi ama yamekuja kwa baadhi ya media hapa nchini Tanzania. Pia zimemgusa aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii, namwongelea Hamis Kigwangala. Everybody knows this guy ama HK. Waziri Kigwangala amejikuta kwenye matatizo ambapo pia yamekuwa matatizo ambayo yamemkumba pia Diamond Platnumz ambaye wamepata kashfa ya kula hela za serikali, millions of money. Sasa hii sana inaweza kaa kwa Hamis Kigwangala, lakini wao kama WASAFI pamoja na Clouds inagusa moja kwa moja kwa sababu wao ndio waliokuwa wakiingia mikataba pamoja na wizara hiyo ya utalii ama wizara ya maliasili na utalii ambayo ilikuwa chini ya waziri wa kipindi hicho Bwana Hamis Kigwangala. Inaripotiwa ama imeripotiwa na CAG Bwana Charles Kichere kwamba takriban pesa milioni 140 zililipwa kwa WASAFI ili wasanii wa WASAFI wakatangaze utalii mikoa sita, ambayo mikoa hiyo imejaribu kuorodheshwa ni Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Mbeya, Iringa. Sasa pamoja na kutangazwa ama pamoja na kulipwa, lakini haikuonekana ama hawakufanya kama makubaliano yalivyokuwepo. Sasa hii sasa inakuja inambana mkurugenzi wa WASAFI ama mkurugenzi wa WCB ambaye ni Diamond Platnumz pamoja na aliyekuwa waziri mwenye dhamana ya maliasili na utalii Bwana Hamis Kigwangala. Pesa hizi zinaonyesha dhahiri kwamba zilipigwa. Pia Clouds na wenyewe wamebananishwa kwa upande mmoja, ambapo Clouds wao walilipwa milioni 629 na TBC walilipwa milioni 201 kwa ajili ya kutangaza tamasha la urithi, lakini risiti za electronic kuthibitisha malipo hazikuwepo ama hazikutolewa. Sasa hili pia linakuja kuwa tatizo ama inakuja kuwa shida kwa Bwana Hamis Kigwangala kutokudai ama kutokuonyesha risiti hizo ambazo zinaonyesha malipo yalipokelewa, sababu you never know, labda pesa ziliidhinishwa na waziri mwenye dhamana alichukua, lakini hakuzifikisha kama zilivyo kwa wale watu ambao walistahili kulipwa pesa hizo ambao ni Clouds pamoja na TBC. Sasa kitendo cha kutokuwepo kwa risiti za kielektronic ambazo aliyekuwa rais wa awamu ya tano Bwana John Joseph Pombe Magufuli pamoja na serikali yake kwa ujumla walikuwa wakisisitiza mno kutolewa kwa risiti za electronic, ambapo ilienda mbali zaidi kwamba wasiodai ama wasiotoa risiti wanatakiwa kuadhibiwa na sheria. Sasa hii issue TRA hatujui walikuwa wapi na kwa nini yalitokea haya. Hii inawezekana ni ukiritimba ambao ulikuwepo katikati, na pia labda waziri mwenye dhamana ama hao watu ambao walilipwa wanaweza katolea ufafanuzi swala hili, na tusubiri kusikia ufafanuzi wa kwao wanasemaje kuhusiana na sakata hili, sababu hii imekuwa hatari sasa, ama imefika pabaya, sababu Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita sasa Mama Samia Suluhu Hassan alimsisitiza mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwamba anatakiwa akague, na hii pia alionyesha kwamba anatakiwa akague kuanzia matumizi kuanzia mwezi wa kwanza mwaka huu 2021 mpaka mwezi wa tatu. Sasa kulingana na ukaguzi na ripoti ambazo zinakuwa zinatolewa hivi sasa, inaonyesha dhahiri kwamba mengi yanakuja na tusubiri kuona utumbuaji ama utumbuaji wa watu kadha wa kadha. Na pia kwa upande wa Wasafi, kwa sababu hii staff inahusiana na Wasafi kama recording label, tusubiri kuona inakuwaje kwa Diamond ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi pamoja na wasanii ambao ndio waliohusika katika sakata hili. Ikumbuke kwamba hili alihusiana na Wasafi Media, sababu kama ilivyosema kwamba hii Wasafi walilipwa hela hizo ili wasanii wake wakatangaze na sio media kama media itangaze. Kwa hapa kidogo kunaweza kuwa na mkanganyiko, lakini kwa uelewa wangu kidogo nadhani hii staff inahusiana sana na wasanii wa Wasafi na not Wasafi Media kama watu walivyochukulia ama walivyokuja kuyaweka pamoja. Ukifuatia imetajwa Wasafi ama wametajwa Wasafi, wakatajwa Clouds, wakatajwa TBC, lakini kwa upande wa Wasafi kidogo haijakuwa clear kwamba wanamaanisha Wasafi Media, hapa naongelea Wasafi TV na Wasafi FM, lakini hapa imeorodheshwa kwamba ni Wasafi, wasanii wa Wasafi. Ina maana Wasafi ililipwa kwa ajili ya wasanii wake kuenda kutangaza utalii kupitia tamasha ambalo lilikuwa likafanyike huko. Kwa Bwana Hamis Kigwangala na Diamond Platnumz wana kitu cha kujibu hapa. Hapa pia ikiwemo viongozi wa Wasafi, ambapo pia kuna mwakilishi bungeni Tale Tale, Babu Tale pamoja na Mkubwa Fella ambaye ni diwani wa huko Kilungule kupitia chama cha Mapinduzi CCM. Tutaendelea kukupa habari ambazo zinahusiana na ukaguzi huu, sababu ukaguzi bado unaendelea na ripoti bado inaendelea kutolewa. Utaona mengi kupitia ripoti hii. Utaona nini ulikuwa hujui, sababu umeongeleka mengi ikiwemo miradi mbalimbali ya serikali pamoja na watu mbalimbali ambao mkono wa serikali ama ukaguzi umepita ama umepitia makampuni yao. So get ready, unaweza kawa next wewe umehusikaje kwenye kula hela za serikali ama mahesabu yako kidogo hajakaa clear. Get ready. Mpaka muda na wakati mwingine, usisahau kusubscribe, pia usisahau kushare kwa wewe ambaye tuko pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia usisahau kutembelea account, channel yetu ili uendelee kupata taarifa.